Followed him and drove him. Praise God. Alikwenda na Yesu. Sasa umenyenyekea mbele za Bwana, uko na Yesu, umeattract watu side na side. Wewe una attract nini? Uko na Yesu kweli? Na kuuliza, alishika Yesu mkono nao watu wakamfuata. Ukiwa na Yesu una attract vitu vizuri. Bwana asifiwe. Watu wanakufuata, watu wanataka kuokoka, lakini wewe unataka kuwa kizuizi. Mbona Ken, mbona? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mbona ukuwe kizuizi? Uko na Yesu, unakuja mbele za Bwana, lakini unataka kuwa kizuizi cha mtu ambaye anakuangalia wewe ambaye unaenda kanisani. Mbona? Aliposhika Yesu mkono, watu wakamfuata. Ukiwa ni Yesu, jua umeattract watu wengi. Sasa wabebe, muende na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwapoteza, ukipotea wamepotea. Shika Yesu mkono, uko na Yesu, watu wanakufuata. Unawapeleka wapi? Glory, unawapeleka wapi hao watu? Haleluya.
Amen.
Tunajifunza jambo. Ukiwa na Yesu you attract so many things. So ni wewe kulinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaongoza aje? Utaongoza aje na unakuja tu kanisani juu unataka kupata kazi, na ukishapata kazi ni hivyo umepotea. Na kumbe kuna mtu jirani yako alikuwa anasema akienda huyo, akienda kanisani nitamfuata, na wewe ulikuja upate kazi na uende. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuja kama umeamini, kuwe connected na Yesu, usonge na Yesu.
Amen.
Wanaokufuata pia usonge nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati upate muujiza na upotee. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi siwezi kuwa pastor. Ukipotea narudisha kila ambacho ulipata. Haleluya. Ukipotea narudisha juu, kwa sababu umepotea, umepoteza watu. Bwana asifiwe. Umepoteza watu. Paskalia, mtu alikuona wewe ukakuja kanisani, ameona maisha yako yamebadilika, unafika pale mbele unapotea. Usi umepoteza huyo mtu. Mimi narudisha hiyo kitu ambayo ulipata. Bwana asifiwe. Tuendelee, verse 35 inasema hivi.
Amen.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Ashakufa. Uko na Yesu, unatembea na yeye, lakini news inakuja, ashakufa. Hata ukiwa na Yesu bad news huwa inakuja. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na Yesu bad news huwa inakuja. Wakuu wamekuja kumwambia, mbona unamsumbua mwalimu na ashakufa? Mbona unakuja kanisani na huwezi pata kazi, ushaambiwa? Mbona unakuja kanisani na magonjwa haishi? Mbona? Kuna discouragement kwa njia. Hata unapokuwa na Yesu kuna discouragement. Lakini mimi nakusihi asubuhi ya leo, usimwache Yesu. Jinsi vile ulianza pale mwanzo kusema kwamba nimemshika Yesu, watu tunakufuata, usimwache Yesu hata kama kutatokea jambo lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Makofi kwa Yesu jamani. Mko personal sana tafadhali. Bad news, discouragement zote zinakuja, lakini jinsi vile uliamua ni Yesu na ni Yesu hadi mwisho. Haleluya. Yoyote yatatokea kukutoa kwenye njia, kila maneno manini, lakini umeamua ni Yesu hadi mwisho. Bwana asifiwe. Tuendelee. Unanifuatilia, si ndio? Unanifuatilia, si ndio? Verse tumefika 36 inasema hivi: lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Yesu aliposikia akiambiwa zile maneno, ashakufa, bado unasumbua mwalimu. Unaenda wapi na mwalimu na mtoto amekufa? Mnaenda wapi? Hiyo kwanza inakutoa roho.
Inakutoa kabisa, keni inakutoa, mtoto ashakufa. Unaenda wapi? Lakini Mungu alimwambia nini? Amini tu. Si umekutana na mtu ako na hili na hili, unamapproach aje? Ama ni ile kumwambia tu pole? Wale hawakumruhusu mtu afuate naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Najua watu hawajui Mungu amekupangia nini, au wako tu na plan zao, wamejua imeisha, huyo ishaisha, wanaanza kusherekea. Watu wengi husherekea kuanguka kwetu na wajui kesho ni nini iko.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hao washaanza kuomboleza juu amekufa, wanaona physically amekufa. Praise God.
Amen.
Lakini hawajui kile ambacho Mungu amekuwekea kesho.
Amen.
Wanacheka leo, wajui kesho. Praise God.
Amen.
Amini tu.
Hallelujah. Amen.
Alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Sikia namba verse 40 inasema hivi. Wakamcheka sana. Kumbe kucheka si kuanza jana. Kumbe kucheka hii kuanza jana. Iko hadi kwa Biblia kumbe. Walicheka.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Si walicheka?
Yes.
Ama mimi ndio Biblia yangu ndio tofauti. Wakamcheka. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alipokuwemo yule kijana. Haleluya.
Amen.
Walimcheka.
Mm-hmm.
Kucheka ni kukutoa kwa njia.
Mm-hmm.
Yaani imeshafanyika, imeisha, utafanya nini?
Mm.
Kumbe kucheka ilianza leo, si ndio? Sasa nawatia moyo, mtu hata akikucheka, just believe.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Hata ukichekwa, just believe. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine walimcheka. Na wajui ako na Yesu. Na wajui ako na Yesu.
Mm-hmm.
Wamekucheka, umejaribu hii haiendi, wanakucheka. Na wajui uko na Yesu.
Mm-hmm.
Lakini kama bado uko connected, si ulianza na yeye safari?
Hallelujah. Yes.
Sisi tunakufuata.
Mm-hmm.
Wamekuambia hii ashakufa, bado uko na Yesu. Wanakucheka, si bado uko na Yesu?
Yes.
He's the final say.
Amen.
Just believe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Siku ya leo nakutia moyo nikikwambia amini tu. Amini tu kwenye ibada ya leo. Amini tu. Praise God.
Amen.
Yeye ambaye amekuleta siku ya leo anaenda kufanya jambo. Amini tu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na Mungu akaweze kuwabariki.
Hallelujah.
Haleluya. Wapi makofi? Makofi, makofi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nani huyu ambaye amekata tamaa? Ameona amefika mwisho. Nimefanya hii haiendi. Nimejaribu hii haifanyi. Lakini Yesu anatuhimiza tuamini tu.
Amen.
Uko na imani? Uko na imani ya kuamini?
Mm-hmm.
Na kuuliza, uko na imani ya kuamini?
Yes.
Si ni leo tu umekuja kwenye ibada na neema iko.
Yes.
Amini tu. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amini tu. Neno limekuja limetunenea kwa nafsi zetu, tuamini tu.
Hallelujah.
Tumechekwa, tumeambiwa yote. Ati pasta mwingine aliambia babangu hivi, Mokoya, ati pasta, kuanzia wapi? Pasta, acha tuone. Na naongea nikisikia, lakini nilikaa chini nikatafakari, nikakumbuka kumbe maybe babangu alikuwa ashasoma, wacha niamini tu. Haleluya. Maneno mengi yamesemwa, hata wengine tushakata tamaa, tuko tu, lakini leo neno limetuambia tuamini. Na kusihi tukaweze kusimama kwa miguu yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Unapomwambia Bwana, Asubuhi ya leo neno lako limekuja, japokuwa ya hali zozote mimi nitakuamini, japokuwa ya changamoto yoyote mimi nitakuamini.
Hallelujah. Ewe Bwana wa majeshi,
Mwambie tu Bwana katika safari yako ya maisha, katika kila jambo akaweza kukupea ile faith ya kuweza kuamini mbele za Bwana, ya kuweza kusonga. Bwana asifiwe. Mwambie tu Bwana neno asubuhi ya leo, ninakupa sifa, mfalme wa wafalme, Ninakupa utukufu wote, Jehova Jireh.
niendelee kukuamini.
Neno lako limesema nizidi kukuamini, ya kesho ni wewe unajua, Jehova Nisi. Nitakuamini hadi mwisho, mfalme, nitakuamini hadi mwisho, mfalme. Najua Yesu, nikiwa nawe nitamaliza kama mimi ni mshindi. Nikiwa nawe Yesu nitamaliza yote nikiwa mshindi. Ninakuamini Bwana wa mabwana, nakuamini Yesu unatenda, nakuamini Bwana unaenda kufanya jambo siku ya leo kwa maisha yetu, unafanya jambo mpya kwa maisha yetu, bali umesema tukuamini tu, nasi tumeweka imani zetu mbele zako Baba. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana wa majeshi. Tunapomwabudu tu Bwana, tunamwinua tu Yesu asubuhi ya leo. Wewe Bwana, sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Kanisa, tuinue sauti tuseme, sijaona Mungu kama wewe. Mwambie Bwana, sijapata, sijapata tena kama wewe. Hakujakuwa, hakutakuwa, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe Bwana. Sema sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Mimi sijapata mwingine kama wewe, sijapata tena kama wewe. Mwambie Bwana, mimi sijaona, sijaona Mungu kama wewe. Sijapata mwingine wa kunifariji kama wewe, sijapata tena kama wewe. Baba, hakujakuwa, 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 hakutakuwepo, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sema hakutakuwa, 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 Yahweh, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Yesu, hakutakuwa, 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 hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe Bwana. Sema hakutakuwa, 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 hakutakuwepo, hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Tunakuinua asubuhi ya leo Mfalme, tunakupa sifa asubuhi ya leo Bwana, jinsi vile neno lako limesema tuamini tu Bwana, nami nimeamini asubuhi ya leo Yesu, licha ya changamoto zote unaweza kutenda, unaweza kutenda na ushatenda, mfalme wa wafalme. You are the final say, King of glory. You are the final say in our life, oh my Father. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Shangilia Yesu, shangilia Yesu asubuhi ya leo.
Pigia Bwana makofi mazuri, salimia mtu mwambie just believe. Geukia mtu tu mwambie just believe, just believe, just believe. Geukia tu mtu.